Kulikuwa na madai ya dhuluma dhidi ya mwanafunzi katika shule ya Nairobi School ambayo iliweza kusambaa katika mitandao ya kijamii, lakini sasa serikali kupitia Wizara ya Elimu inachunguza madai hayo. Na sasa mwenzangu Doreen Majala yuko katika skuli hiyo aweze kutueleza kinachojiri hasa katika shule hiyo ya Nairobi School kufikia sasa. Doreen?
Shukran sana mwenzangu Kaltun Jama na Joshua Makori mkiwa studio. Na kweli kama mnavyoona niko katika nje ya lango kuu la shule ya upili ya Nairobi School mtaani Westlands, na kama unavyoona lango limefungwa, wanahabari wamekatazwa kuingia, hususan sisi wanahabari wa NTV tumekuwa tukikita kambi hapa takriban masaa 2 na hakuna ruhusa ya kuingia ndani. Ama askari hapa katika au walinda lango ukipenda, wanasema kwamba kuna mkutano wa faragha ambao unaendelea kwa sasa. Mkutano huu kweli tumethibitisha kuna mkutano unaendelea ndani na ni mkutano baina ya wanachama baadhi tu wa tume ya kuajiri walimu nchini TSC ambao ni wanne, na ikiwemo pia viongozi wa shule ama usimamizi wa shule huko katika pia mkutano huo, na vile vile Wizara ya Elimu pia ina wawakilishi hapa, wanaweza kufanya mkutano hapo ndani, na wamekataza mkutano huu kuweza kudokezwa ni nini kinaendelea ndani. Lakini Kaltun, kama unavyofahamu, kukudokezea tu kwamba kuna mzazi ambaye alijitokeza na kufungua roho yake kuhusiana na madai kwamba mwanawake ambaye ni mwanafunzi wa shule ya upili ya Nairobi School hapa ambaye ni mwanafunzi wa kidato cha pili alimpata katika hali mbaya, ambapo alipopigiwa simu na usimamizi wa shule ije imchukue mtoto wake ambaye alimpata katika kliniki moja hapa ndani ya shule, na mzazi aliweza kulalamika kwamba mwanawake ambaye ni wa kidato cha pili hakuwa katika hali nzuri, maanake aliambiwa mtoto wake ni kama akili kidogo zimempungua na hakuwa katika hali sawa. Mzazi analalamika kwamba mtoto wake alikuwa hali yake ni timamu alipoingia shule, lakini haelewi ni kivipi mtoto wake hali imebadilika, hususan mtoto wake hawezi kuongea baina tu ya mambo mengine. Na mzazi alisema kwamba pia aliweza kumhoji mtoto wake katika kipindi cha muda mrefu, na mtoto akaweza kusema kwamba ndio alithibitisha kwamba kuna dhulma ziliendelea. Mtoto alisema kwamba kuna baadhi ya viranja, ni kisa ambacho bado hakijathibitishwa na shule, lakini mtoto aliweza kusema kwamba kuna baadhi ya viranja ambao waliweza kumdhulumu na kumpiga baina ya mambo mengine na kumdhulumu. Mtazamaji, tunaendelea kufuatilia tukio hili, sisi tuko hapa tu bado, na pindi tu mkutano huu baina ya TSC na vile vile usimamizi wa shule na vile vile Wizara ya Elimu ikimaliza tu mkutano huu tutaweza kukujuza ni yapi yatakayojiri. Na mkutano huu umeweza kusemekana kwamba ni wa faragha na ni wa kipekee. Kwa hivyo wanahabari hawaruhusiwi ndani na mpaka uchunguzi utakapokamilika, ndiposa Wizara ya Elimu itajitokeza na kutueleza kiini haswa cha sasa. Vile vile Kaltun, kukuongeza tu kwamba tumejaribu kuzungumza na mama ya mtoto ambaye anadaiwa kudhulumiwa hapa shuleni Nairobi, na mzazi hajaweza kutuongea na sisi kupitia njia ya simu, na bado tunajaribu tu kuweza kumfikia tuone kama atatueleza vipi maoni yake kuhusiana na kinachoendelea. Tunafahamu kwamba pia kuna matayarisho ya mtoto huyu kuweza kupitia operesheni ya ubongo, ambapo mzazi aliweza kusema jana kwamba mtoto wake alithibitisha kwamba ana matatizo ya kichwa kwa sasa na kwamba kulipatikana na maji maji katika ubongo ambapo si hali ya sawa. Kwa hiyo tunaweza tu kumtafuta huyu mzazi na tukimpata tu tutakuwa tunakujuza yatakayojiri. Kwako studioni Kaltun.